Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Vipi?
Kama kabisa.
Mambo mengine, Azam Football Club, bidhaa bora.
Timu bora, bidhaa bora. Unaanza na timu bora afu ndo unamalizia bidhaa bora. Kwa sababu unapozungumzia Azam Football maana unazungumzia timu ya mpira. Kwa hiyo inabidi afu ndo unamalizia bidhaa bora.
Nini kinakupa jeuri?
Kinachonipa jeuri ni Florent Ibenge, Jafet Kitambala bora, Baraketi Hamdi, Saidu Kanute, Putini. Unakosaje kuwa na jeuri?
Una Faisal pale juu.
Fei Toto Fela Sufi, fundi wa mpira, mchezaji ghali kuliko wote kwenye ardhi ya Tanzania, ardhi ya Mama Samia. Hajawahi kutokea mchezaji analipwa kwa wiki. Analipwa kwa wiki.
Anapatia Clement Mzize.
Kila Ijumaa, eh?
Anapatia Clement Mzize.
Mzize alipwi. Mzize anakopwa. Unajua anamkopa. Kule kukopwa. Timu ambayo ina uhakika wa kukulipa mshahara wako kama ambavyo inakuahidi ni Azam FC peke yake. Hizi timu zingine zote ni watu wa mikopo. Yaani unaweza ukaambiwa unalipwa milioni 40, lakini ukashangaa kila mwisho wa mwezi unachukua milioni 15, unaambiwa nyingine tutakumalizia. Sijui umeelewa? Haya, ukikandamiza mwezi huu, ukandamiza na mwezi ujao, unawadai shilingi ngapi? Omba Mungu usipate majeruhi. Ukipata majeruhi tu unakaa nyuma ya spika, watu wanamuimba Ikua, watu wanamuimba Dumbia. Wewe shughuli yako imeisha.
Ligi watu wanasema Azam Football Club inasajili vizuri, msimu unaanza, lakini kwenye kubeba ubingwa kuna mashaka fulani hivi Azam Football Club.
Ubingwa wa Tanzania una mambo mengi kuliko unavyofikiria, unavyoona wewe kwa macho yako ya kawaida. Ubingwa wa nchi hii hujapiga picha na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupata ubingwa mgumu, hususa ikiwa sio zamu yako kupewa ubingwa. Sijui umeelewa?
Una maana gani?
Ubingwa wa nchi unakwenda kwa zamu. Sasa ili kuitengua zamu, kuna baadhi ya vitu vizito inabidi uvifanye. Kwa mara ya kwanza Yanga, toka mimi nimeota kichwa hiki na nimekuwa na ubongo ambao nafikiria na kutafakari mambo kwa msingi kabisa, kwa uweledi mkubwa, Yanga ameenda kuwa bingwa wa Tanzania bila kuwa na lawama za marefarini mwaka jana. Kwa mara ya kwanza Yanga anaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara bila lawama za marefari, au kama lawama basi ilikuwa mara hii ambayo alilaumiwa yule beki wao kufunga goli la mkono Baka, ile tu. Tofauti na hapo hauwezi kuwa bingwa kama upo kwenye ratiba na hujapiga picha ile ambayo nimekuambia. Sasa Yanga akaamua kutumia njia ya mlango wa uani kwamba zamu sio yangu, napataje ubingwa? Wakadhamini timu ngapi?
Na tatu.
Jonathan Sowah anakuwa golikipa kwenye mechi yao na Singida. Hiyo mechi. Kwa hiyo ndugu yangu, ubingwa wa nchi una mambo mengi sana ili uweze kuchukua ubingwa wa Tanzania. Kwa hiyo unaponiambia kwamba tunafeli kwenye ubingwa, ni kweli, nakubali tunafeli, hatuchukui, lakini kuna ndio maana nakwambia msimu huu tunakwenda kuchukua kombe la shirikisho Afrika.
Msimu huu?
Tunakwenda kuchukua kombe la shirikisho Afrika, na wewe kama una ndugu zako unaweza kuwapa hii ahadi na wakaisikia. Wape, waambie Azam wamesema wanaenda kuchukua kombe la shirikisho Afrika, na tusipochukua na waruhusu waje kukata vidole gumba wakate waende kuuza Zimbabwe.
Wewe bigi wewe.
Zimbabwe ndo dili vidole gumba.
Azam?
Wasipochukua kombe la shirikisho waje kuchukua vidole vyangu gumba vya miguuni viwili wakate wakauze Zimbabwe wapate hela.
Au majanti wenyewe hajachukua kombe la shirikisho Simba na Yanga.
Janti wa nchi.
Unajua kuchukua wewe?
Kwa hiyo unajua janti, unajua janti unaitwa nini? Unajua sifa ya janti nini? Janti kwanza fedha. Uingereza pale kuna mitimu mikubwa mikubwa pale, lakini alipokuja Manchester City katapanya watu wote anachezea vibao. Sijui umeelewa, huo ndio janti. Umeona PSG anawatia vibao sasa hivi Ulaya kule, huyo unaanza na hela. Hauwezi wewe kujiita janti wakati hauna kitu. Janti wa nchi sasa hivi kwa vitendo ni Azam FC.
Kwa unamaanisha wewe ndio utakuwa wa kwanza kubeba kombe la shirikisho bara la Afrika.
Kama ambavyo nilikuwa timu ya kwanza kumiliki uwanja, kama ambavyo nilikuwa timu ya kwanza kununua mchezaji kwa kutumia fedha, kama ambavyo nimekuwa timu ya kwanza kuwa na academy bora, ndio nitakuwa mtu wa kwanza vile vile kuchukua kombe la shirikisho Afrika, kombe la kafu kulileta kwenye ardhi ya mama.
Wanakutazama wana Simba pamoja na wana Young Africans, viongozi wa Simba, viongozi wa Yanga, kwa kauli yako uliosema Azam kama hajachukua kombe la shirikisho kato vidole vya miguu.
Nimewaambia hivi, sio wakati tu, yani nimewaambia wakati vidole manake ni dili, na nimewatajia kwa kwenda kuviuza Zimbabwe. Sawa?
Wewe jeuri ni Furaha Ibenge kwa maana yake.
Flora sio Furaha, sema Florent Ibenge. Kocha ambaye amekuja Azam FC kwa kuuziwa project. Kocha kama yule haji kufuata pesa. Ana shughuli zake, biashara zake kibao tu Ufaransa huko zinafanyika na zinaingiza hela. Yule haji kukushawishi pia, anakuja kukushawishi kuangalia project ya klabu tunaweza.
Alikuja hapa akaangalia Simba walikuwa wanamtaka, Yanga walikuwa wanamtaka. Ameangalia kwamba Simba na Yanga nikiwaambia kanichukulia Baraketi Hamdi, wataweza kutoa bilioni 2 kumnunua yule mchezaji? Wakajua hawawezi. Nani anaweza kumchukua mtu kama Baraketi Hamdi? Nani anaweza kumchukua mtu kama Jafet Kitambala Bola wakati MC Aje wanamtaka, au akagombania mchezaji na MC Aje ili amchukue? Nani anaweza? Si umeelewa? Ameangalia wapi kuna msuli wa fedha, akaona huku ndo naweza kwenda kufanya kazi. Amekuja kufanya kazi. Na nakwambia msimu huu kama nilivyokuambia ahadi yangu, kombe la shirikisho zinakuja Chamazi Mbande.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara
Napandisha ligi kuu soka Tanzania bara ni kombe ambalo tunaweza kulichukua.
kwa Azam Football Club.
Ni kombe ambalo tunaweza kulichukua, lakini maneno maneno yamekuwa mengi. Kwa hiyo tunaangalia jinsi ya kuanza kuingiza mashambulizi. Sasa kwenye ligi kuu bado siwezi kuahidi kabisa. Ila tunakuahidi kwamba tutafanya vizuri. Ila siku nyingine nitakuja kukupa msimamo wa klabu kwamba tunaenda kuchukua au hatuendi kuchukua.
Dabi ya Kariakoo tarehe 16 Simba na Yanga wanakutana. Kwa vikosi ambavyo umeviona bigi wa Azam Football Club. Simba kasajili, Yanga kasajili.
Jitahidi kwenye maongezi yako kichwani mwako isiwe nakaa sana Simba na Yanga, yani jua kabisa unaongea na watu wa Azam kama sisi. Sasa iko hivi. Hii dabi tayari imeonekana kuna mtu anataka kuacha ndala.
Dabi una maana gani?
Enda kuna mtu anataka kuacha ndala. Si kuna mtu anataka kuacha nyoyo, anataka kukimbia. Sasa sisi Azam FC ndio kila siku huwa tunasema mizigo mizito tukabidhiwe sisi, tunaweza kupambana nayo.
Mizigo?
Mizito hii tuwe tunapewa sisi. Yanga ameshaonekana kwamba kuna mtu yeye anamuogopa kucheza naye.
Yanga?
Kuna mtu anakimbia, anamkimbia Yanga. Sasa huyu anamkimbia Yanga kwa sababu yeye hataki tupewe sisi Azam FC. Mbona sisi tunamtaka yule? Hawa waliwahi kuimba mpaka nyimbo wasanii wakasema kwamba Yanga hiyo unaifungaje? Wakaja kufungwa na timu gani?
Azam Football.
Tupewe sisi wale, tatizo liko wapi? Huyu ashaona kama anachezea mara 5 anaenda kuchezea mara 6, washakuwa elewelewi. Huo mwache mweke pembeni, tukabidhiwe sisi lile jukumu. Mbona sisi tunaliweza jukumu lile?
Jukumu la dabi na nyinyi mnaliweza?
Sio jukumu la dabi, jukumu la kumfunga huyu ambaye anamtesa tesa mwenzie.
Young Africans.
Huyu kila siku anamuonea, anamtiatia vibao kila siku mwenzie. Anamfanya kama nani, anakuwa yani inakuwa kama vile jukumu la mtu na mke wake. Maana mke wako bwana akiwa mzima unalala naye, akiwa mgonjwa unalala naye. Utakuwa umenielewa hapo kama mkubwa.
Kuelewa.
Ashakuwa mkeo. Sasa washakuwa wanamuogopa sasa. Kwa hiyo kwa sababu wanamuogopa tukabidhiwe sisi Azam FC.
Namtaka.
Tunamtaka yule Dar es Salaam Young Africa.
Oh, ogopi Young Africans wana Mamadou Doumbia.
Unaogopa vipi? Una Faisal Salum Abdalla nani?
Wana Mamadou Doumbia.
Mamado. Huyo mchezaji ukimwangalia anavyosifiwa na mtu mmoja kuitwa Rafaeli ni tofauti kabisa ukiangalia klipu zake ambazo anacheza mpira. Mchezaji anasema huko amevaa kobasi. Mchezaji anapiga pasi umevaa ndala.
Wana Musa Bala Conte.
Malafa. Nani?
Musa Bala Conte.
Waulize kwa nini wanataka kumfuata na Khalid Aucho warudishe. Waanza kutia huruma tena wanamtaka Khalid Aucho arudi. Unajua kwa sababu gani? Washaona hiyo wameenda kwamba wachezaji wanaumwa mpaka kijikwaa nyasi kidogo tu wanaumia. Oya, usajili unapitia mambo mengi, wapimeni afya watu kweli, wachezaji wazima wako freshi, sio unasajili sajili tu.
Kwa usajili wa Azam Football Club Bakhresa amekufurahisha kabisa kwa 100%.
Yaani hatujakosea, tumechukua wachezaji ambao ni proven player. Yaani wachezaji ambao wametoka kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho na klabu bingwa, tumewaleta kwenye Azam FC. Jafet Kitambala Bola ameenda mpaka hatua ya mtoano na AS, na no group stage na AS Manyema. Sawa eh? Na wamefanya vizuri. Masanda wana nakufa pale Kongo. Sawa eh? Mbele ya mikono ya Jafet Kitambala Bola. Baraketi Hamdi, CS Sfaxien. Balalo ulifanya linajulikana. Sawa sawa. Kwa hiyo sisi tumeenda kuchukua wachezaji ambao tunajua wanakuja kutuletea kitu. Huyo Florent Ibenge ndio usajili bora ambao siwezi kuzungumzia. Kila mtu atakuwa anashaelewa.
Wewe kama Azam Football Club kakosa kombe la shirikisho barani Afrika, nani alaumiwe?
Kama amekosa?
Kombe la shirikisho barani Afrika.
Hiyo ni sawa sana kuniambia kwamba kama mtu hatakufa nani alaumiwe? Kufa lishakuwa jambo la lazima. Kwa hiyo sikuchukua kombe la shirikisho ni jambo la lazima na haliwezi kukosekana tena.
Kama
Sasa hamna kama kuna jambo ambalo lina uhalisia wake.
mpira
Unajua iko hivi ni sio, kuna vitu vinaitwa fact. Alafu kuna vitu vinaitwa mitazamo. Fact ni kwamba moja jumlisha moja jibu ni 2. Sijui umeelewa? Mtazamo ni kwamba rangi nyekundu, nyeupe au nyeusi, mzuri au mbaya. Kila mtu atakuja kupa maoni yake kutokana na yeye anavyoona mtazamo wake. Kwa hiyo fact ipo, binadamu akizaliwa lazima afe. Kwa hiyo fact ipo, Florent Ibenge amekuja, kocha ambaye kwenye CAF Champions League mazoea ya kuingia group stage yanayo. Why not tusichukue kombe la shirikisho? Yaani huyu kocha Champions League anafika mpaka group stage na mpaka toa mtoano robo finali. Sijui umeelewa?
uelewa.
Haukamu tushindwe kuchukua kombe la shirikisho na Florent Ibenge.
Au ndio maana kambakisha Faisal Salum, kambakisha viongozi.
Sio Faisali tu, wamebakishwa Faisali na subiri dirisha linalokuja hapo la usajili. Baada hili ikifungwa tucheze ligi kidogo, kuna dirisha linakuja. Kuna watu wanakuja pale. Kama kuna timu yote unajua hapa mjini ina wachezaji wa Kongomani, basi jua wanakuja Azam Complex.
Wapi?
Kuna milio inakuja mbele ya safari, wewe subiri. Kwani sikupe sana siri, sikupe sana za ndani hizo. Wajeni nazo. Ndio hivyo.
Mnyama Simba anarejea kutoka Misri kuja Dar es Salaam kujiandaa na dabi ya Kariakoo.
Kujiandaa ina maana huko walikokaa walikuwa hawajajiandaa. Huko walikokaa
Kule sio wamemaliza pre-season tayari, kila kitu, wanakuja Bongo sasa.
Kama wao wanakuja kujiandaa shauri yao. Mimi sipendagi sana kuzungumza mambo ya Simba na Yanga. Mimi sipendagi. Yaani ukiniuliza swali la mnyama anakuja kama mimi ndio nizungumzie, siwezi.
Sio watani zako.
Hamna, kuna utani wa nini? Hakuna utaji, hamna utani wa bosi na maskini. Yaani wewe ukijiona masikini unataniana na bosi, kuna mambo mawili. Anataka kukutoa ili apate hela nyingi au anakuchonja chonja tu kufanya una akili hauna. Sasa sisi ndio mabosi wa nchi. Au kama tunakuwa na urafiki na hizi timu ambazo hazina chochote. Sawa? Hamna utani wa bosi na masikini.
Neno lolote kwa Azam Football Club.
Wajiandae na wapime visukari. Kila mtu ajue sukari yake iko vipi, kwa sababu kuna utamu mwingi unakuja ikianza ligi.
Unamaanisha wana Simba wapime kisukari pamoja na Yanga Africa.
Azam FC ndio wapime kisukari, kwa sababu ukiwa na sukari nyingi utamu ukiongezeka utadondoka ghafla. Kwa hiyo sisi Azam FC tupo wao, shabiki wapime kisukari, waangalie sukari yao inachezaje, ili kwa sababu kuna utamu mwingi unaletwa na Florent Ibenge.
Kwa hata Babu Zaka naye apime kisukari.
Kila ambao unajua kwamba ni mshabiki wa Azamu, kiongozi, kila mtu, Ibenge analeta ladha. Sawa, Ibenge analeta Kwa hiyo lazima ujiandae.
Ladha.
Kwa hiyo maandalizi yani pamoja na kupima sukari. Sawa.
Nikushukuru sana.
Shukrani.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.